Kajala Masanja bwana amepinga skendo ama amekana skendo ambayo inazungumziwa sasa hivi kuhusu yeye kuwa na ujauzito. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Kajala amezungumziwa hizo siku za nyuma bwana kwamba kuwa na ujauzito wa Harmonize, na imefikia stage mpaka Harmonize bwana kusherehekea kuhusu swala hilo, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anatambua anakwenda kupata mtoto. Lakini bwana, kwa bahati mbaya ama kwa habari ambazo zinazoendelea sasa hivi, inasemekana bwana Kajala amepinga na amekataa kata kata na kusema yeye hana mtoto. Sasa ni kwa sababu gani ama ni kwa nini ameamua kuongea hivyo Kajala? Yes, tuna habari ama tuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na baadhi ya watu wamekiweka wazi. Sasa kabla sijakwambia ama sijakusanua ni kwa nini na imekuwaje mpaka akaongea hivyo, kama haujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na usipitwe na habari zetu. Sasa bwana, haya mambo yamekuwa yako serious sasa hivi na inajulikana ama ilikuwa inafahamika kwamba kwa Kajala bwana ni Mama K na ni mtu ambaye huenda muda wowote angeanza kuhesabiwa miezi na watu wangeanza kujua ama kutambua ni muda gani Kajala angejifungua. Lakini sasa bwana, yeye mwenyewe binafsi amekuja na kuongea na kusema kwamba mimi sina ujauzito. Ni baadhi ya watu wamekuja ama wameamua kunisingizia na kuniongelea vitu ambavyo sivyo vya kweli. Sasa huu upepo bwana umebadilika ama umechange this time, kwa sababu Kajala yeye mwenyewe binafsi mlengwa amesema ama amezungumza hana ujauzito. Sasa sijui kwa mashilawadu na baadhi wa peji za udaku na wambea wataongea vitu gani, lakini bwana ukweli ndio huo. So Harmonize bwana huenda akawa ana bahati mbaya kwa sababu bwana Kajala hana mimba na Harmonize tunatambua kwamba kuwa hana mtoto. Sasa sijui itakuwaje, lakini kwa upande huo bwana Kajala amemaliza utata, ama Kajala bwana ameamua kuongea ukweli mtupu. So this time bwana ukweli uko wazi ama ukweli umetambulika kuhusu swala la ujauzito wa Kajala. So Harmonize atulie na ajue ama afikirie ni kitu gani ambacho ataenda kufanya. Vile vile bwana, baadhi ya wadau na baadhi ya mashabiki bwana wameongelea hilo swala na kusema kwamba huenda Kajala hayuko tayari kuzaa na Harmonize na ndiyo maana amefikia stage ya kusema hivyo. Lakini kama ingekuwa ni kweli, basi Kajala mwenyewe angeweka wazi, na ama kama angekuwa anahitaji kuzaa na Harmonize kwa muda ambao wapo na mahusiano miaka nenda miaka rudi, basi saizi huenda wangekuwa wameshazaa mtoto hata mmoja. Lakini mpaka leo hii bwana Kajala hana dalili za kushika ujauzito wa Harmonize na hana wala huo mpango. Ni watu ambao walikuwa tu ama wamekuwa wakuspendi tu na kulabata mara huku mara kule, kiasi kwamba mpaka sasa hivi bwana kuna baadhi ya scandals zilikuwa zinaendelea huko nyuma na still zinaendelea mpaka leo kwamba kwa Harmonize bwana amedrop kimuziki, na baadhi ya watu bwana wamezungumza sababu ya yeye kudrop ni pamoja na sababu hiyo ya kuwa busy sana na Kajala na kuto kuwekeza katika muziki wake. Sasa mambo bwana yapo kama hivyo sasa hivi, na tunategemea ama tunatarajia kuona mambo mengi ama habari nyingi kuhusu swala hili, lakini vile vile bwana huenda vile vile Harmonize akaja akaongelea hili swala. So tunasubiria tuone ni kitu gani ambacho kitatokea ama kitaendelea katika sakata hili, lakini tunaomba Mungu bwana Harmonize apate mtoto mmoja na Kajala, kwa sababu Harmonize binafsi tunajua kwamba hana mtoto labda huko alipotokea, yani I mean kabla hajawa superstar, kwa sababu tunatambua bwana kawaida ya mastaa wetu Bongo bwana wamekuwa ni watu ambao wanaficha familia zao walizokuwa nazo huko nyuma, aidha kama walishawahi kuoa ama walishawahi kupata mtoto, basi huwa wanawaficha ili mradi tu walinde brandi zao. Lakini bwana sasa hivi Harmonize ana bad luck kwa sababu bwana hayo mambo yamekuwa ni ya maumivu ama yamekuwa mabaya kwa upande wake. Kwa hiyo tungoje ama tuone ni kitu gani kitaendelea, lakini sakata la ujauzito wa Kajala bwana mwenyewe binafsi amefunguka na kusema kwamba hana ujauzito. Kwa hiyo watu walikuwa ama wamekuwa wakimsingizia tu, kwa hiyo hakuna ukweli wowote juu ya swala hilo. Tusubirie ni kitu gani ambacho kitachotokea ama tuone ni nini ambacho kitaendelea, lakini sakata hilo bwana limekwisha kama hivyo, na sasa hivi tuone ni nini kinakwenda kutokea. So tunasubiria tuone Harmonize pia na yeye kama ataachia ngoma, kwa sababu wenzake wako busy sasa hivi na kuachia ngoma kila siku. Marioo anatoa ngoma mpya, lakini pia Diamondplatnumz naye kila siku amekuwa ni mtu wa kuzindua show zake na kutoa ngoma mpya, lakini Harmonize yeye yupo kimya, na ukizingatia bwana yeye ni list A kama wenzake walivyo, ama ni A list. So ngoja tuone mambo yatakavyokwenda, na nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana. Kama haujajiunga na familia hii, basi subscribe hapo, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time my family.